Dua ya kuwaombea waliokufa. Lakini pia iko dua ya kuombewa na waliokufa. Iko dua ya kuombewa na waliokufa. Naiweka akiba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani shekhe, umetutatiza.
Ungempa na hiyo.
Watu wanajua huko mbele huko ni malipo tu, hakuna amali huko. Sasa ukituambia wanafanya dua tena, dua ni ibada, wafanyaje huko mbele huko bwana?
Sasa wanatuombea sisi. Oh, hawaombi wapate thawabu yetu.
Hebu tuwekee wazi bwana, tuwekee wazi kidogo bwana.
Waliokufa wanatuombea na sisi. Ndio maana wewe, tuchukue ushahidi mmoja tu. Mzazi akiwa amekufa, ukienda naye kinyume na yale alokuwa akikuamrisha, hufanikiwi katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu anachukia, na akichukia anakuombea mabaya. Lakini mzazi wako aliyekufa au shekhe wako, ukienda sambamba na yale anayoyaridhia, basi unafanikiwa. Kwa nini? Anakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhuri, pamoja na kwamba kuna wanaoizungumzia udhaifu, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, kufa kwangu, yani uzima wangu ni bora kwenu na umauti wangu ni bora kwenu. Basi swahaba wakauliza vipi? Akasema kufa kwangu ni kheri kwenu, kwa sababu nyie mwazusha mambo, mwazushiwa sheria. Faidha ana mitu kana wafati khairan lakum, ndakapokuwa mimi nimekufa, basi kunakuwa kule kufa kwangu ni kheri kwenu.
Wafati.
Turadhu alayya amalukum, matendo yenu yanaonyeshwa kwangu.
A'mal.
Nikiona katika matendo yenu kheri, istaghfartu lakum, nawatakieni msamaha. Nini hamidtullah, nikiona katika matendo yenu kheri na mhimidi Mwenyezi Mungu.
Ametullah.
Lakini nikiona katika matendo yenu shari, nikiona matendo mabaya, istaghfartu lakum, nawatakieni msamaha. Sasa Mtume kafa yu hai, amekufa eh? Pamoja na kwamba utasema huwa hayun fi qabri, na wengine hawataki tukisema yu hai, basi huyo sasa kafa, lakini asema hatutakia msamaha. Je, aliyekufa hajatuombea? Kisa mashuhuri alichokuwa akitueleza sana shekhe wetu Sheikh Muhammad Abi Bakri cha Alhabibi Umar bin Sumait. Alifuatwa na bwana mmoja akimwambia, niombee kwa bwana wako, nina matatizo mengi bwana, niombee Habib. Sasa Habibu Umar bin Sumait amwambia, nikifa ndo nitakuombea. Sasa hivi shawaghili nyingi katika huu ulimwengu, lakini nikifa nitakuombea. Baada ya Habibu Umar kufa, alichokiona yule bwana ni kwamba zile haja zote ambazo alitaka aombewe na Habibu Umar zote zikatatuka. Maanake ni nini? Ni kwamba Habibu Umar ametekeleza ahadi yake ya kumwombea huyu, ndio maana haja zote zimetatuka. Na wala si shiriki kama kusema hivyo, lazima ieleweke. Si shirki kusema aliyekufa akuombea. Kwa nini? Kwani shirki si lile la Mungu kumpa mja? Haya, Mungu amwombea nani mpaka iwe ni shirki? Ikiwa aliye hai aweza kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, si shirki. Lakini aliyekufa akikuombea ni shirki. Mungu kafa? Kwa hiyo kwamba Mungu wewe hayuko hai, aliye hai akikuombea hajafanana na Mungu, lakini aliyekufa akikuombea afanana na Mungu. Kwa hiyo Mungu kafa. Wassalam.